Kuko maplace tunaenda najitia ama mu vie ya mutu mpaka unaanza kuwa sasa kusema uko nataka mwambia ce qu'il faut faire. C'est pas bien. Tuko na hiyo place yetu, tuko na jiheshimia. Unakuona ma question ingine mwa unakutana ke uko na poser hii question, mais ni question moya yenye sie est-ce que uko na ile audacité unaitosha wapi? Unakutana tu mtu unamwambia si uoe sasa. Sikia, sikia tu ile question c'est si uoe sasa ulinipatia nini? Est-ce que kuoa banaoaka tu juu unasema tu si uoe sasa? Kwako kuoa peut-être kuko bien définir, kwangu kuoa peut-être kuko ma critères nako vitu vina définir. Unasikia tu unakutana watu ba jeune marié au bashaza, ah, simufatishe sasa. Est-ce que kufatisha inakuwa na théorie générale ya kusema ke il faut kufatisha après un temps fulani au gisi au kama hawa wapendi kufatisha, we tuko na chama, tuko na komala na tuko na kuwa civilisé. Unakutana na mtu, unakutana bien ni chômeur, unamuuliza awe apata kazi tu. Ah, sikia kame kame matanjo. Mtu unakutana kwa ni chômeur, na unaki kwa tazama, sikia ile question kisi unaiformule. Asa huyu apata tu kazi. Batu biko munyumba habapate mtoto, unakia ah, amuya zalaka. Ah. Mais quand même, tuko nakuwa na sense na kwa nasikia kwa fasi mona wake niko mtu mkubwa. Kwa hiyo siwezi kuwa nafanya. Kwa ma question moja hivi yenye hawezi kuwa nafanya kwa mavitu mwezi kaje unakia unakutana mtu asepeti oh sasa. Unakutana se dada, sio leo sasa. Ah. Unajisikia kabisa unakutana ke c'est quelque chose. Kuko vitu mwa hivi unakuwa sensible. Ile ndio wanaita ma question sensible. Kama unakutana c'est une question sensible, ikala tant que sage, ikala upashe kuwa unaposer vitu tu unafungula fungula tu kinywa mbio mbio pa. Tuko nakuwa posé, tia miguu yote chini. Haiko wewe ndio na mamlaka kwa maisha ya mtu mwingine. Na wewe unafaka iko ndio ya danger au wewe ulibarikiwaka, wewe ndio maisha yako ko parfait ya kuonesha kisasa wewe unapasha kionyesha ma exemple kwa watu wengine. No. Tulia, tulia. Shibote tuko na Mungu huyu moya na yeye anatucontrôler. Baraka ni zetu shibote. Tuevite le ma question mwa hivi ya mabuyuwai. Anatumika wapi? Mbwasha nenepa. Mbwasha gonda. I nakana gonda. E mama, e maraba. Ashakuwa na gari. Na yuko na watoto, tuache ma question za mabuyuwai za vile. Préoccupe-toi de tes affaires, fa kitu ya maana isaidie nani société iko pembeni yako, entourage yako, watu wafurahi, watu wapatie makazi, watu wabranche kwa makope. Ile nyonyesha mbele ndio vitu yenye il faut tukue mwayo ile. Tukue na ile amour, tukue na tuishi mzuri, c'est ça l'humanisme. Haiko vile wandugu. Mimi nawapenda sana na kama nikala hapa niko kuongelesha ni juu mimi nawapenda sana na il faut tout changer mentalité. C'est pourquoi Goma le 10 avril mwatakosa kwa hii rendez-vous spécial tuko mwayo atarate bia mingi sana. Déjà billets zishaenda sana. Ukikosa fasi ndakuwa nilianza sema depuis mbele. Numero njo iko ku video zetu zote. Ni numero yangu ya WhatsApp. Na hii ndio numero ya Airtel Money. Ku réserver place yako ni $10. Tuma kwa Airtel Money, kapata capture d'écran, nitumie tu kwa WhatsApp, banakutumia bi yako. C'est simple, haiko bya kuchokesha, haiko bya kuenda upande ushuke. Bukavu utakosa kweli le 17 avril. Nye uko Bukavu unanipendaka. Mais undakuya niko pale unakosa, unakosa, una raté. Seta nakwambia aye ndugu yangu, wakati kunapita tangu ifwene, le temps passe. Tukutana la prochaine, na mimi nawapenda sana, mimi tutakutana na ba mingi na mtafurahi sana, itakuwa inoubliable. C'est du jamais vu. Na shie tuko jeune ya changement de mentalité, nouvelle génération. Tukutana tena la prochaine. Peace.